Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Francisca Nyoni ambaye ni mama mlezi wa mtoto Ivan Nyoni mwenye ulemavu anayeishi kata ya Maanga jijini Mbeya ameshindwa kujizuia mara baada ya kupata msaada wa kiti mwendo kutoka katika taasisi ya Tulia Trust inayoongozwa chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Ikumbukwe kuwa taasisi ya Tulia Trust ikiongozwa na Dr. Tulia inaendelea na zoezi la kugawa madaftari kwa wanafunzi 3,000 kwa kila mmoja kupata daftari sawa na idadi ya masomo yake, ni pamoja na kutoa viti mwendo na magongo kwa watu wenye ulemavu wa kutokutembea ndani ya jiji la Mbeya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Francisca Nyoni, ni mlezi wa huyu mtoto. Babake mamake alimkimbia, alimtelekeza akiwa na ugonjwa wa miaka 5.
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Tunu. Kimbia, kimbia. Ngoja mwenyekiti wake. Njoo, njoo, njoo kuingia kwa niaba. Njoo kwa niaba.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Michael Komba, ni mwenyekiti wa mtaa wa Sindebi ambako anaishi huyu mtoto. Kwa niaba ya familia ya Francisca, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge na ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa mabunge duniani. Tunasema asante sana. Hatuna maneno mazuri ya kusema asante kwa sababu mheshimiwa amekuwa akigusa maisha ya kila mmoja kwa nafasi mbalimbali. Hatuna maneno mengi zaidi ya kusema asante. Asante sana, tunashukuru.
Sasa nimeambiwa mama pia ni mjasiriamali. Kwa hiyo yule mwenye kata manake tayari hapa ndani ya kata hii watu wawili wote waingie kwenye mpango wa uwezeshwaji kiuchumi.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.